Mongi katika kuhakikisha vifo vya kina mama wajawazito na watoto vinapungua nchini, wananchi wa kijiji cha Kasoli wilayani Bariadi mkoani Simiyu huenda wakaondokana na adha ya kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 40 ili kufuata huduma ya uzazi baada ya kukamilika jengo la zahanati ambalo ni la kisasa kwa ajili ya kujifungulia. Jengo hilo lililojengwa kwa ushirikiano kati ya wananchi na wadau wa maendeleo wa wilayani humo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 70 za Kitanzania. Ahmad Nandonde kutoka mkoani humo anatuarifu zaidi.
Kukamilika kwa wodi ya wazazi katika zahanati ya Kisoli ni ishara njema kwa uhai wa mama na mtoto, kwani ni matarajio ya walio wengi kuona mama mjamzito anaondokana na adha ya kutembea umbali wa takriban kilomita 40 kwa ajili ya kufuata huduma ya uzazi, huku wengine wakijifungulia njiani na hata kufariki dunia.
Zamani tulikuwa tunasumbuka sana kujifungua, tulikuwa tunaenda Somanda, Buriati au Nazaria njiani. Kwa sasa nashukuru sana kwa kutujengea hii zahanati. Tulikuwa tunaenda Magu, Buriati, Bariadi, lakini kwa sasa tutakuwa tunatuma hapa karibu.
Kwa kutambua mchango na wajibu wa kila mwananchi kulisaidia taifa katika shughuli za maendeleo, mkuu wa wilaya ya Bariadi Bwana Festo Kiswaga akaunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau wa maendeleo pamoja na wananchi wilayani humo.
Mpango wa serikali ni kwamba kila kijiji lazima kiwe kina zahanati na kila kata lazima iwe na kituo cha afya. Mipango inafanyika ili kwamba hii zahanati sasa ipandishwe hadhi kuwa kituo cha afya. Hii dhamira itakamilika. Niwapongeze sana wadau wa maendeleo, lakini naomba niwashukuru sana wananchi kwa sababu kwenye hili na nyinyi mmeshiriki.
Magari zetu zilikuwa zinatumika kama ambulance. Kila siku tunapigiwa simu, akina mama wanataka kujifungua. Kwa siku unaweza kupata kama akina mama watano, sita. Na tulipoangalia jengo ambao walikuwa wanatumia kama mahali pa kusaidia akina mama kujifungua, jengo imezeeka, hakuna kitanda, hali yake sio nzuri. Basi tukaamua kushirikiana na wanakijiji kuanza kujenga. Walihamasika kweli wanakijiji.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Simiyu.